Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kuwa ameleta hii mada kwa mashabiki zake huko Instagram na kuweza kuwauliza kwamba ni star yupi kati ya hawa, amewaweka pale mastaa 8. Juma Lokole anasema ni star yupi kati ya hawa ambaye akizungumziwa kwa mabaya waga unaumia sana rohoni. Kati ya Jacqueline Wolper, Aunty Ezekieli, Shilole, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Jokate Mwegelo, Kajala Masanja, pamoja na nani hapa? Kajala Masanja na Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekieli, Hamisa, Kajala, Jokate pamoja na Shilole. So Juma Lokole anasema nani kati ya hawa ambaye unamkubali sana ukisikia anazungumziwa kwa mabaya waga roho yako inakuuma. Alafu sasa kwa Hamisa Mobetto amewataja hao wote, lakini Hamisa Mobetto akumtaja, akaandika tu jina. So watu wanakuwa wanasema kwamba Juma Lokole pia unaonekana roho yako haimpendi kinoma Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema tutafuteni tu hela. Unaumiaje kusemwa kwa mtu mwingine tena hakujui wala huna unalolipata kutoka kwake. Hebu tutafuteni mada za msingi, lakini pia tusisahau kutafuta pesa. Huyu akaja akasema mimi Aunty Ezekieli nampenda sana, yani hata sitamani mtu anene baya nisikie. Mwingine akaja akasema Shilole bwana, roho yangu ni umaga tu akizungumziwa vibaya. Kwa sababu kwamba nampenda Aunty Ezekieli, Irene Uwoya, Wema Sepetu, hawa watu nitaendelea kuwapenda hadi kifo. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu bwana da nampenda sana. Kwa sababu kwamba Juma Lokole acha roho mbaya, ambaye hujamtagi ndo tunamtaka. Anasema kwamba mwingine akaja akasema mimi Wema Sepetu huwa anajisikia vibaya sana hata kama ni kweli roho yangu inaniuma, hasa akisemwa na Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Shilole mchapakazi, hao wengine wadangaji wa kawaida. Huyu akaja akasema Shilole, Aunty Ezekieli, Kajala, yani Kajala Masanja hata wampake makaa nampenda tu. Kwa sababu kwamba nampenda Wema Sepetu, Jokate na Aunty Ezekieli. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu kiukweli mimi na damdam. Kwa sababu kwamba Hamisa na Jokate nawapenda mno. Kwa sababu kwamba Wema mama we ulinifanya siku nimetaka kupigana kwamba Wema Sepetu mama we ulinifanya siku nimetaka kupigana naye kisa wewe dada una roho yangu na kupenda hadi na kushangaa. Anasema kwamba nakupenda we dada kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa hivi hamna, ila zamani ilikuwaga Wema ise. Anasema nilikuwaga na bishana na watu mpaka tunahimbanaga kisi, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba japokuwa hujamtagi ila Hamisa Mobetto roho yangu yani huwa akisemwa natamani nije alipo nikuzoe mtama ukaanguke Zanzibar. Mwingine pia akaja akasema Jokate I love you so much. Mwingine pia akaja akasema jamani Wema Sepetu akitoa chuzi tu naumia kinyama. Mwingine akaja akasema Wema na Irene Uwoya. Kwa sababu kwamba chimama wangu Wema Sepetu yani natamanigi nimtoe mtu pua. Mwingine pia akaja akasema Wema Sepetu mimi aisee nampenda sana. Kwa sababu kwamba Wema na Hamisa huwa anaumia sana mpaka basi. Kwa sababu kwamba hupendi Hamisa hadi kumtagi umeshindwa. Haya. Yakaja akasema Aunty Ezekieli na Wema nawapenda sana. Yakaja akasema kiukweli Hamisa mimi namuelewa. Kwa sababu kwamba Uwoya yani bora wanipige mimi. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto naumiaga utasema ananijua. Kwa sababu kwamba mwenye akili au huyu akaja akasema Mobetto nampenda kinyama. Kwa sababu kwamba mbona Hamisa hujamtagi Juma. Kwa sababu kwamba Shilole nampenda pamoja na Kajala namkubali. Kwa sababu kwamba da wote Diamond Platnumz katoka nao hao. Kasoro nani hapo nadhani kasoro Shilole. Mwingine akaja akasema Hamisa ni moto nampenda. Kwa sababu kwamba Shilole baby Acha tu. Kwa saa kwamba najikubali mimi kama mimi, kwa saa kwamba Shishi Baby namuelewa, kwa saa kwamba Hamisa anaga shida. Hamisa hanaga shida na mtu, anaishigi maisha yake peke yake, hanaga ugomvi wala chokochoko yeyote. Mwingine akaja akasema hana shida wakati ananyoa wafanyakazi wake nywele usiku. Yakaja akasema Shilole namkubali kwa sababu kwamba anampenda Kajala, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya na Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba kama bado hujapata connection zote kwa sababu kwamba Hamisa na Jokate nawapenda sana. Hamisa na Jokate nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Jokate nampenda. Mwingine anasema Hamisa nampenda. Kwa sababu kwamba Shilole mbona roho inaniumaga tu akizungumziwa vibaya. Akaja akasema Hamisa jamani do. Kwa sababu kwamba Irene Uwoya namkubali. Kwa sababu kwamba Tanzania ni sweetheart Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba Wema jamani nampenda huyu dada basi tu. Kwa sababu kwamba Mobetto. Kwa sababu kwamba wote tu nawakubali, na huwa anajisikia vibaya sana nikisikia wanazungumziwa vibaya. Maana haina sababu ya kumzungumzia mtu vibaya kama hana maana hata huyu unayemzungumzia vibaya msanii anaweza yawezekana yeye ana mabaya zaidi tofauti. Anasema kwamba na huyo msanii. Anasema wasanii ni tofauti yao ni kwamba wanajulikana tu, so tujitahidini sana kubeba maumivu ya wenzetu. Pia akaja akasema Hamisa Mobetto huyu nikisikiaga mjinga yoyote, hasa wewe Juma Lokole ukimzungumzia vibaya, natamani nikumeze, ni vile tu sina uwezo, umkome Hamisa. Kwa sababu kwamba kama hujaiona connection ya Afande wa Zanzibar kwa sababu kwamba Wema, Irene Uwoya, Kajala, yani ukitaka tupigane wazungumzie hawa watu vibaya. Walai, bila kusahau Wolper na wapenda sana. Mwingine akaja akasema kwamba kati ya hao hayupo. Kwa sababu kwamba Wema anaumiaga kiukweli, maana sio Mswahili sana kama Hamisa. Kwa sababu kwamba umetumia vigezo gani? Mbona kama GG hujamweka? Manake hawajamweka Mama G, Mama Genesis ambaye ni Elizabeth Michael hajawekwa kwenye listi, so watu wanauliza kwa nini Mama GG hujamweka? Mwingine pia akaja akasema Dawema japo ajirekebishi. Okay. Mwingine akaja akasema mimi namzimia sana Shishi. So hapa ni baadhi ya comment mbalimbali watu wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapa chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.